Kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna anavyojali maisha ya wananchi wake. Dunia leo inaharibika na mabadiliko ya tabia nchi. Leo mvua ambazo kunategemewa na wakulima zinyeshe kipindi kilichozoeleka hazinyeshi, zinanyesha kipindi tofauti. Kwa hiyo mazao yetu yanakosekana sababu mpango wa kulima unakwisha, unakufa kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mvua haziji kwa wakati. Madhara yanatokana na nini? Madhara yanatokana na mkaa, ni hewa ya ukaa ambayo ndiyo inakwenda angani na inaharibu utaratibu mzima wa mvua. Kwa hiyo dunia imeamka. Dunia imeamka kutaka kubadilisha athari hii na kuifanya dunia irudi katika mazingira yake mazuri. Mama Samia ni mmoja wa mazingira wa katika dunia. Yeye alishawahi kuwa makamu wa rais na katika majukumu yake ilikuwa kuhakikisha kwa mazingira ya taifa letu yanalindwa. Maelekezo yametolewa, taifa letu nayo sehemu ya dunia kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Leo tumegawa majiko haya kwenye eneo lote ambalo tukikwenda leo, majiko 200. Majiko haya yanapewa mama lishe ili na wao waokoe maisha yao. Tafiti zimeonyesha mtu anayetumia jiko la mkaa au kuni kwa siku inakuwa kama amevuta sigara 300 kwa siku, na hii ni hatari kubwa sana. Gharama kubwa zitatumika kwa mgonjwa huyu na gharama kubwa zitatumika na serikali. Kwa hiyo kwa majiko haya watu watakuwa salama na taifa letu litakuwa salama kwenye masuala ya mazingira. Napongeza serikali, nampongeza Mama Samia. Tunaendelea, tunajua bado hatujakidhi mahitaji kamili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini tuko katika hatua nzuri, tunakamilisha na kuhakikisha Tanzania itakuwa na hewa ya ukaa sifuri kwa siku ambazo zinakuja mbele.
Naitwa Stella Othman Mgumia, ni meneja wa Machinga Complex. Kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa, kwa niaba ya wafanyabiashara, kwa niaba pia ya mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam, tunatoa shukrani za dhati kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu wa serikali wakati wote wamekuwa wanaunga mkono wafanyabiashara ndogo ndogo. Leo wamekuja kuwasapoti mama lishe na baba lishe walioko Machinga Complex. Kwa kweli ni hatua kubwa sana ambayo imefanyika ya kuweza kuwakomboa wamama hawa na wababa hawa ambao siku zote walikuwa wanapika kwa kutumia mkaa, wengine wanatumia kuni, wanahatarisha afya zao, lakini pia wanapata kipato kidogo. Gharama wanazotumia ni kubwa sana za mkaa, muda, lakini pia na uchafuzi wa mazingira. Leo wamekuja kuletewa majiko ya gesi. Kwa kweli haya majiko ya gesi tunaamini kabisa kwamba sasa yanaenda kumgomboa huyu mwanamke ambaye anatumia jiko hili kwenda kupika chakula. Atapika kwa wakati, lakini kwa usafi. Majiko ni ya kisasa, lakini pia tutatunza mazingira ya soko.
Kwa jina naitwa Mwishe Fundi Dizeru, ni babalishe katika soko la Karume ambayo yote tunajumuisha kama Machinga Complex. Mimi kwa kweli ninayo furaha kubwa kwa kiongozi wetu wa nchi, mama yetu, rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kitu kikubwa zaidi namuombea maisha mapana, sio marefu, mapana, kwa sababu maisha mapana ni yale ambayo yatarudi manufaa kwa wananchi wake na yatarudi manufaa kwake. Kwa hiyo amefanya jambo kubwa sana, kwa sababu gharama za mkaa, ukitumia mkaa kwa kweli gharama yake ni kubwa, kama vile ambavyo amesema mbunge wetu. Kwa hiyo kutumia gesi ni kunarahisisha, utakuta kwamba ile 24,000 au 23,000 ya kwenda kubadilisha huu mtungi baada ya kuisha ni gharama yake kwa kweli ni ndogo. Kwa hiyo tunashukuru serikali yetu kutoka chini mpaka kumfikia rais wetu wa nchi kwamba kitendo alichokifanya ni kitendo kikubwa, ni kitendo ambacho kina manufaa sana kwetu.
Kwa jina naitwa Rehema Salumu Mbumo, natokea Vingunguti. Na nashukuru sana tena, nimefurahia sana kwa kupokea zawadi hii na nimeipenda kwa sababu nilikuwa najua kwamba mama lishe sisi hatujawahi kupata zawadi kama sisi wengine, unaona, hatujawahi kabisa, ila kwa sababu kumbe Mama Samia na pia mbunge wetu anatukumbuka, kumbe wapo kina mama lishe, tuna viongozi mbele yetu. Kwa hiyo mimi nawatakia Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie, awape nguvu, awape afya ili wazidi kutuletea zawadi nyingine kama hizi. Unaona? Na pia kuna changamoto fulani atakuwa ametupunguzia changamoto fulani. Tutakuwa tunafanya shughuli zetu kwa wakati na tumefurahia.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1,000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.